Alhamdulillahi rabbil alamin. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, bado tungali kwenye gurudumu letu la kuweza kuzungumzia taarifu al-anami bi ahammi ahkami siyami, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Na darsa lililotupitia tulipata kuzungumzia shurutu ujubi saumi, sharti zinazomwajibikia anayepasa kufunga. Tukawa tumezungumzia watu ambao wanapasa kufunga. Tukazungumza mtu wa kwanza ni Muislamu ambaye akili yake bado ipo timamu, kadhalika akishafikia umri wa kuweza kubaligh. Tukazungumzia mtu wa pili mwenye afya njema, kadhalika na mwenyeji na mwanamama ambaye tayari amekwisha taharika kutokana na hedhi na nifasi. Tukawa tumeendelea na kuzungumzia kwa wale ambao wao ni ruhusa kwao kuweza kula. Miongoni mwao tukazungumza kwamba msazi au mtoto mdogo au mtu ambaye yuko safarini au mjamzito au mzee kongwe, hawa ni watu ambao tumeweza kuzungumzia, na akiwemo mtu ambaye yuko kwenye hedhi au nifasi, wanaweza kula mchana wa Ramadhani, kisha kila mmoja akawa na hukumu yake baadaye. Tukawa tumesimamia mahala panasema wa ba'dhu haulai, na baadhi ya hao la siyama alaihim mutlaqan. Tukasema ya kwamba baadhi ya hao tuliowataja kuna wale ambao wao hawaruhusiwi kufunga kabisa milele, na baadhi ya wengine wao lazima wapewe ruhusa au waidhinishwe na wale ambao wanawatawalia mambo yao, na baadhi yao ni lazima kwao wao kula mchana wa Ramadhani, na ni lazima kwao baada ya Ramadhani kuweza kulipa. Na wengine baadhi yao lazima watakula mchana wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani hawatolipa isipokuwa watakuwa wakilishiza kwa kila siku moja moja ambayo wanayoila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tukasema tutakuja kubainisha kila mmoja mmoja katika hayo tuliyoweza kuyapitia. Siyamul kafiri wal majnun, tukianzia kwa kafiri na ambaye akili yake haipo sawasawa au mwendawazimu au msazi kwa lugha zinazofahamika. Kwanza tukianza kusema kwamba as-sawmu ibadatun islamiyatun, saumu ni ibada tukufu katika Uislamu. Fala yajibu ala ghairi muslimin, haijuzu kwa mtu asiyekuwa Muislamu kuweza kufunga. Ikiwa mtu atakuwa si Muislamu akaona namna Waislamu wanavyofunga akaamua tu ajiunge na Waislamu kuweza kufunga, hali ya kuwa hajatamka shahada ya Uislamu la ilaha illa Allah, basi huyu kwake swaumu ni kama anajishindisha njaa ya bure, hana malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu huyu ataslim katika siku 10 za mwisho au bado siku 5 Ramadhani ishe, huyu ambaye alikuwa ni Mkristo au kafiri hana hukumu katika siku ambazo zilizopita, yani zile siku ambazo atakuwa ameslimu katika siku hizo atazifunga mpaka Ramadhani kwisha, na Ramadhani kiisha atakuwa ana hukumu ya kuweza kulipa, kwa sababu Allah anamsamehe yale yaliyopita. Na ama msazi au mwenda wazimu Pia naye ni katika watu ambao wao hawaruhusiwi kufunga milele. Kwa sababu gani? Kwa kuwa yeye haimo katika hukumu ya wale wenye akili. Ni Muislamu mathalan, lakini akili yake haifanyi kazi, na kilichofanya yeye asifungi ni kutokuwa na akili timamu, na akili ni moja mwa kiungo ambacho kinachoweza kupelekea mwanadamu kuhesabiwa. Kwa dalili ya hadithi ya Mtume aliyopokea Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum akisema kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba rufi'a alqalamu an thalathati, kalamu ya kuandika thawabu au dhambi imeinuka au haiwezi kuandika au haiandiki juu ya watu watatu. Mtu wa kwanza Mtume akasema ni msazi au mwendawazimu hadi pale ambapo akili yake itapokuwa sawa, na mwenye kulala hadi pale atakapoamka, na mtoto mdogo hadi pale atakapofikia umri wa kuweza kubaligh. Hii ni dalili ya kwanza ya kuonyesha mtu ambaye haruhusiwi kufunga milele, kafiri pamoja na msazi. Ama mtu wa pili, siyamu sabii, saumu ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana hukumu gani yeye? Mtoto mdogo pia ambaye umri wake labda kuanzia miaka 7 au 10, huyu haruhusiwi kufunga ila wazazi wake wampe ruhusa, wamuidhinishe katika kuweza kumzoweza maandalizi ya swaumu polepole, kwa kuwa kuna wazazi wengi ambao wanashindwa kuwapa malezi watoto wao ya saumu, wanawalea kizunguzungu, wanawalea maisha ambayo si maadili ya Uislamu. Mtoto miaka 7 unashindwa kumzoweza mpaka miaka 10, inafikia mtoto amefikia umri wa kuweza kufunga, anakuwa anaona tabu, na wengine wanakula mchana Ramadhani na wengine wanashindwa kufunga Ramadhani. Kwa nini? Kwa kuwa hawakuzoea haya, hawakupewa tadribati, hawakupewa mazoezi toka bado wangali wadogo. Kumbe mtoto mdogo ni lazima kwako wewe mzazi miaka 7 hadi 10 kuweza kumpa changamoto polepole. Anaweza akafunga asubuhi mpaka pale ambapo unaona kwamba ameshindwa, mpe chakula mtoto ale. Kesho polepole mpaka pale anaona kwamba anaweza biidhnillah tabaraka wa taala. Na mtoto akikuomba anataka kufunga, usimkatalii, kwa kuwa ni katika mazoezi ambayo anajipa katika Uislamu. Tukiendelea, waman yurakhasu lahum fil fitri, ama wale ambao waliopewa ruhusa ya kuweza kula mchana wa Ramadhani, watajibu alaihim alfidyatu, na ikawa ni wajibu wao kuweza kutoa fidia. Ni watu gani? Yurakhasu alfitru, wamerahisishiwa au wamepewa ruhusa kuweza kula mchana wa Ramadhani, li sheikh al-kabir, kwa mzee kongwe, walmar'atu al-ajuzi, na mama kongwe au bitikizee kongwe, walmaridu, na mtu ambaye anayeumwa maradhi ambayo alladhi la yurja buruhu, hatutarajii kupona kwake mtu huyo. Mzee kongwe ni mzee gani? Ni yule mzee ambaye yeye hatakula, lazima ale muda baada ya muda, na akikosa chakula utamkuta mzee analia, amegeuka kama vile mtoto. Huyu mzee tayari Uislamu unamwambia kwamba haruhusiwi tena kuweza kufunga, ila atakula mchana au atalishwa mchana na atatolewa sadaka au atalishiziwa fidia kwa kila siku moja. Na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, mathalan kuna mgonjwa ambaye yeye anaumwa diabeti au anaumwa maradhi mengine ambayo daktari kathibitisha ya kwamba Huyu mgonjwa muda baada ya muda anapasa kutumia dawa. Akikosa kutumia dawa lazima ataathirika, hawezi kushinda na njaa kwa muda mrefu, lazima ugonjwa wake utaamka. Huyu mgonjwa ni ugonjwa ambao unatarajiwa ndani ya mwaka mzima, hakuna siku ya mapumziko. Huyu atakula na atatoa nini? Atatoa fidia kwa kulishiza siku moja baada ya nyingine anayotumia nini mchana wa Ramadhani. Na kuna mwingine mgonjwa, yeye afya yake yuko na maradhi ya kudumu, lakini afya inakubali. Mfano mtu yuko na pressure, mfano mtu yuko na diabeti, lakini hii diabeti yake ni maradhi ya milele yako mwilini, lakini haya maradhi hayamsumbui yeye kushinda na njaa, hayamsumbui kusema kwamba akishinda na njaa ataadhibiwa na yale maradhi au atazidiwa katika maradhi, huyu atafunga. Ama yule mtu mwingine mathalan anaumwa ukimwi, lakini anatumia dawa na dawa hizo sio za wakati kwa wakati, lakini ukimwona afya yake iko salama ngangari, huyu mtu anaruhusiwa kufunga, ila pale ambapo akihofia kwamba kitendo cha kufunga yeye kitampelekea kumdhoofisha au kitendo cha kufunga yeye kitampelekea kutokunywa dawa, na zile dawa ni za muda kwa muda, na kama hakutumia ataathirika zaidi na atapata madhara zaidi. Huyu hatoweza kufunga Ramadhani isipokuwa atakula na atalishiza kwa kila siku anayokula kwa kulishiza maskini. Kadhalika mtu mwingine tumepokea kutoka kwa Abu Daud an Ikrima, kutoka kwa Ikrima anasema kwamba anna Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas qala, Ibn Abbas akisema kwamba fi qawli ta'ala, kutoka katika hii kauli ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akisema kwamba wa ala alladhina yutiqunahu, akisema Mwenyezi Mungu kama wale ambao wasioweza kufunga Ramadhani, Mwenyezi Mungu alikuwa akikusudia kwa watu gani? Kanat rukhsa, ilikuwa ni rukhsa kwa kina nani? Li shaykhi al-kabir, kwa wazee kongwe, wal mar'ati al-kabira, na wazee kongwe wa kike. Na watu gani? Hao ndio ambao wanaoruhusiwa kula mchana wa Ramadhani na kulishiza. Kisha akaendelea kusema Ibn Abbas radhiyallahu anhu ya kwamba na wengine walhubla, na mwanamama akiwa ujauzito ambaye yuko na mimba, walmurdi'u, na mwenye kunyonyesha, idha khafata, ikiwa watahofia, yani ala auladihima, kunako watoto wao au kunako zile ambao viko tumboni. Ikiwa kwamba tunafahamu mama mjamzito, yeye ushauri wa daktari unampelekea kula mara kwa mara ili mtoto aweze kupata chakula katika tumbo. Huyu mama yeye hatofunga, lazima kwa kuhofia mtoto asiadhibiki tumboni, kwa kuhofia mtoto asipati madhara tumboni, ni lazima yeye ale mchana wa Ramadhani na kuweza kulishiza. Na mwingine yule ambaye anayenyonyesha, ananyonyesha na huku mtoto kama hakumnyonyesha, yani yeye akifunga atakosa maziwa ya kuweza kumnyonyesha mtoto, na hiki kitendo kitampelekea mtoto kudhurika, basi huyu atakula mchana wa Ramadhani na kuweza kulisha maskini kwa kutoa fidia kwa kila siku atakayoitumia. Na wengine kuna wale ambao wanasema mimi ninanyonyesha, lakini baadhi ya mida kuna mtoto anaweza kuwa anatumia maziwa kopo au bibero. Huyu anafanya nini? Ameweza kujiziwia kutoa fidia ndani ya Ramadhani, anakula, akafahamu kwamba baada ya Ramadhani atakuja kulipa, kisha mtoto huyu akawa anampa maziwa kopo, bibero.
Huyu akiweza katika zile siku ambazo mtoto anaweza kuwa anatumia maziwa kopo, basi ni juu lake yeye kuweza kuwa analipa siku ambazo alikula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa hatotoa fidia akajipelekea kwamba atafunga, basi siku zile moja moja ambazo mtoto anakuwa akinyonya maziwa kopo, yeye ni juu lake kuweza kuwa anafunga katika siku ambazo alizokula mchana wa Ramadhani. Ama katika kuweza kumalizia darsa letu, mtu mwingine ambaye ruhusa Ramadhani imempa, Mwenyezi Mungu amempa katika mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani, ni yule mwanamke ambaye yuko katika siku zake, anaona hedhi au yuko katika siku zake anaona damu ya nifasi. Huyu ni lazima kwake ale mchana kisha aweze kufunga baada ya Ramadhani. Na ikiwa atafunga hali ya kuwa anaona damu ya hedhi, basi saumu yake itakuwa ni batil na haitopokelewa. Kwa nini? Kwa kitendo kile cha kuweza kufunga hali ya kuwa anaona damu. Na hapa tutie nukta kidogo kuweza kukumbusha. Yawezekana umeshinda na swaumu mwanamama kutwa nzima, kumebaki dakika 5 adhana ya magharibi itoke au jua lizame, pale pale ukaiona damu ya hedhi inatoka moja kwa moja, siku ile inakuwa imebatilika na ni wajibu kwako utakuja kuilipa. Ingawa hata kumekuwa kunasalia sekonda 2 jua lizame, ukaona damu ya kike, hapo hapo utafanya nini? Utatumia mchana wa Ramadhani na siku ile itakuwa ni juu lako kuweza kuilipa. Ama katika hali ya kuweza kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Mama Aisha anasema kwamba katika zaman za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunakula mchana wa Ramadhani, tulikuwa tukilipa siku zetu ambazo tumekula wakati ambao tuko katika hedhi, na hatukuwa tunalipa swala ambazo tulikuwa tukifanya nini, tukiacha katika siku zetu za masiku yetu tuko katika nini, katika hedhi. Na hili jambo tuweze kushtua kidogo. Kuna watu wanafahamu kwamba Uislamu ni dini ambayo imekuja kuwanyanyasa watu, bali sikiliza, mpaka ulama wakaja kutueleza ya kwamba kuhusu watu ambao wamezidiwa na njaa katika Ramadhani, hadi ambapo ukimtazama huyu mtu unaona tayari amezidiwa. Wakasema kwamba wakadhalika man ghalabahu aljua au atashu fakhafa alhalku lazimahu fitru wa in kana sahihan muqiman wa alayhi alqada. Na mtu mwingine ni mtu gani? Ni yule mtu ambaye njaa imemzidia mwezi wa Ramadhani au kiu kimemzidia kiasi ambacho tunaona kwamba huyu hawezi kustahimili mpaka muda wa adhana ya magharibi itakapotoka au jua litakapozama, anataka kufa, kazidiwa mpaka mtu kazimia. Huyu mtu ingawa afya yake ni njema na ni mukimu, haiko safarini, ni juu lake atakula mchana wa Ramadhani, kisha siku hiyo atakuja kuilipa baada ya kuiona kwamba akifikia muda ule huenda akafikia kufa. Siku hiyo atakuja kufanya nini? Atakuja kuilipa baadaye. Ndugu wa Kiislamu, hao ni watu ambao wanalazimikiwa kuweza kula mchana wa Ramadhani, na kila mmoja tumesikia kadhia yake. Tusimamie hapo, tutakuja kuendelea insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala kunako darasa zifuatazo, nikimwomba Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe zetu na walimu zetu na wazazi wetu na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote waliokuwa hai na atujalie kheri na afya njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.